Mikusanyiko isiyokuwa halali, jeshi la polisi tutawajibika kuitawanya na tutawajibika kuchukua hatua kali. Na nirudie tena kupitia siku ya leo kurudia kauli yangu niliyoitoa wiki iliyopita kwamba katika kipindi hiki kusema kweli hatutahitaji vikundi vyovyote vinavyoleta vurugu, vinavyoleta uvunjifu wa amani katika maeneo yetu. Tunasema watu wasije wakajichanganya wakawa na magenge ya aina hiyo, wasije wakajichanganya wakaleta uvunjifu wa amani katika mkoa wetu. Sisi jeshi la polisi tunasimamia sheria, lakini tumejipanga vilivyo kudhibiti kila dalili. Tumejipanga vilivyo kuwachukulia hatua wote watakaoweza kufikiria kufanya uvunjifu wowote wa amani. Tumejipanga vizuri sana katika hilo eneo.
Naitwa James Dionizi, ni mwenyekiti wa chama cha ADC mkoa wa Mwanza. Nashukuru kwa maelekezo aliyotoa RPC kuhusiana na taratibu na kanuni za kuingia kwenye uchaguzi. Sisi kama chama tuko tayari kufuata utaratibu ambao umewekwa kwa sababu ni kanuni ya tume ya uchaguzi, na tutafuata taratibu na kanuni na maelekezo yote ambayo ameyatoa.
Kwa majina naitwa Peter John Bege, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Nyamagana. Adhima kubwa ya Kamanda Mtafungwa ni kwamba tunapoelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa 2024, tarehe 27 mwezi wa 11 2024, kwamba tuhakikishe tunalinda amani na utulivu katika mkoa wetu wa Mwanza, na ndiyo maana ameweza kualika kikao hiki cha wadau wa siasa na watu mbalimbali. Kwa hiyo kipekee mimi nipende kumpongeza sana Afande Mtafungwa kwa kazi kubwa na nzuri aliyofanya, na sisi kama Chama cha Mapinduzi, kama wadau wa vyama vya siasa pia tunampongeza kwa kazi kubwa na nzuri aliyofanya, kwamba watu wote tujikite katika uchaguzi, vyama vyetu viende vikanadi sera, vikanadi ya watafanyia nini wananchi, na baadaye tuachie swala la wananchi wenyewe kuamua wanamchagua kiongozi gani wanayemtaka.
Kuahidi kwamba tutaendelea kukuombea wewe pamoja na jeshi lako na nchi yetu na uchaguzi uende salama. Naamini watu mmeshuhudia kabisa kwamba makanisa na misikiti tumekuwa tukiomba kwa ajili ya amani katika taifa letu, na amani iendelee kushamili katikati yetu. Tunawaheshimu polisi,